Tulikuwa hatupati maji kwa kipindi cha zaidi ya miezi 3 mpaka 4. Sasa tatizo hili lilitutesa kusema kweli, na nilizanini katika eneo langu tu. Mfumo huu wa Sema na Rais niliusikia kupitia kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ndo nilijua kama Dr. Hussein Mwinyi ameanzisha mfumo huu ambao tunasema ni kama link up baina ya wananchi na serikali.
Kwa hiyo wananchi tulikuwa tukisumbuka sana na maji, kwa sababu kama unavyojua maji ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Aliingia kwenye mfumo wa Sema na Rais na akatoa hii changamoto.
Na mheshimiwa akatukubalia na Mungu akatujalia tumepata maji, anatuletea maji, tunamshukuru.
Tukakatua paipu za maji hatupati maji, na tulichukua kwa muda mrefu maji kupata.
Kwa kweli tunampongeza sana, anafanya juhudi kubwa sana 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 za kuimarisha miundombinu ya wananchi ili hakikisha kwamba wananchi wake wanaishi katika mazingira mazuri.
Ahlan wa sahlan, karibu katika kipindi bora, kipindi kizuri cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano ya Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hichi kinaonyesha utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali, nikukaribishe uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali, ambapo baadhi ya wananchi walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Na hapa tuwasikilize baadhi ya wananchi hao wakiongea mara baada ya kupatiwa utatuzi wa changamoto zao.
Katika maeneo yetu tulikuwa hatupati maji kwa kipindi cha zaidi ya miezi 3 mpaka 4. Sasa tatizo hili lilitutesa kusema kweli, na nilizanini katika eneo langu tu, lakini baada ya kuja kufanya research nikaja nikajua kama si katika eneo langu tu, bali kulikuwa kuna maeneo kama Radio One, Mchumani, Stella, maeneo ya karibu na Mboriborini. Maeneo haya yote ilikuwa hayapati maji kwa zaidi ya miezi 3. Na baada ya kujitokeza changamoto hiyo ya kukosa maji kwa miezi hiyo, huduma ya maji kwa kwetu sisi binafsi tulikuwa tunaitafuta kwa majirani zetu, ambapo tuliwaambia watuunganishie mpira kutoka kwake, kwa sababu yeye ana kisima, tuunganishie mpira kutoka kwake mpaka nyumbani kwetu. Lakini kwa baadhi ya wenzangu ambao ni marafiki zangu kwenda kuwatembelea, nimeona wao wanatembea mbali sana kwenda kutafuta maji, mfano katika visima vilivyochimbwa, na pengine maji ambayo pengine sometimes yanakuwa sio masafi sana. Sasa ndipo nilipokuja kuamua kuingia katika mfumo wa Sema na Rais, nikaenda nikaripoti tatizo hili, na alhamdulillah mara tu baada ya kuripoti tatizo hili kwa muda mfupi sana tatizo letu limeshughulikiwa, na sasa hivi huduma ya maji inapatikana kama kawaida. Na mfumo huu wa Sema na Rais niliusikia kupitia kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ndo nilijua kama Dr. Hussein Mwinyi ameanzisha mfumo huu ambao tunasema ni kama link up baina ya wananchi na serikali. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja na mfumo huu ambao umekuwa suluhu na mwarobaini kwa matatizo yetu sisi wananchi, na tunasema umetusogeza karibu sisi wananchi wa hali za chini na serikali yako. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Ukweli ni kwamba tulikuwa na tatizo la maji hapa katika shehia yetu hii ya Kwa Mtipura, ambapo ilikuwa ni kama miezi 3 hivi. Kwa hiyo wananchi tulikuwa tukisumbuka sana na maji, kwa sababu kama unavyojua maji ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Lakini kutokana na hii changamoto imetufanya tupate shida sana, tuhangaike sehemu mbalimbali kwa kwenda kutafuta maji. Lakini nashukuru kwamba kuna kijana ambaye alijitokeza kutokana na changamoto hii kuwa kubwa, alijitokeza na kusimama kidedea kwa kutumia mfumo ule wa Sema na Rais. Hivyo alitafuta njia ambayo itaweza kumwezesha yeye kutatua hili tatizo, ambapo aliingia kwenye mfumo wa Sema na Rais na akatoa hii changamoto.
Namshukuru jirani yetu kupeleka malalamiko kwa Mheshimiwa Rais, na mheshimiwa akatukubalia na Mungu akatujalia tumepata maji, anatuletea maji, tunamshukuru.
Kwa hiyo jambo hili limetuwezesha sisi Kutukwamua kutokana na hii shida, kwani rais alisikiliza ile changamoto na pia akaifanyia kazi, na mpaka sasa alhamdulillah tunajivunia na tunashukuru kwamba maji tunapata kwa muda mwafaka na pia yanatoka vizuri tofauti na mwanzo. Hivyo limekuwa ni jambo zuri.
Maji tunatumia kwa kila kitu, hata kama kafa mtu hatuende tafuta maji kwengine, hata kushutuka na mashughuli na majumbani mwetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, namwombea Mungu, namwombea kheri kwa kila linalokuja.
Tulipata changamoto kuhusu maji kama mwaka mmoja hivi kwa ajili ya ujenzi wa barabara, tukakatua pipe za maji ka hatupati maji, na tulichukua kwa muda mrefu maji kupata. Akatoka mdogo wangu anaitwa Mahmud Ali Musa akatoa malalamiko kwa kusema kwa rais kuhusu changamoto ya maji.
Tulikuwa na changamoto ya maji kutokana na njia za barabara zilizopitishwa, kwa hiyo tukapata changamoto ya kukosa maji. Kwa hiyo tukawa tunafuatilia kuhusu kupata marekebisho tupate maji mengine. Tumejaribu kwenda kwa sheha tukamwambia tuna changamoto ya maji, akasema washalifikisha kwa ZAWA, lakini baada ya muda mimi nikakumbuka kuna application ya Sema na Rais. Nikachukua simu yangu nikaidownload, nikatoa lalamiko langu hilo Sema na Rais. Nashukuru lile jambo nimelipeleka likapokelewa. Wakaja watu wakaangalia ile changamoto, kweli tuna changamoto hiyo, wakasema litashughulikiwa. Nashukuru Mungu limepata ufumbuzi, wamekuja wakalishughulikia baada ya muda. Kwa sasa namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwekea hii application ambayo imewasaidia watu wengi, ikiwemo miongoni mwangu pia imenisaidia kwa sababu baada ya kutoa lalamiko limepata ufumbuzi na maji kwa sasa tunapata, tunashukuru kwa hilo.
Sasa hivi maji tunapata vizuri na tuna maji kiasi cha muda miezi 6 sasa, naona maji tunapata vizuri. Tunashukuru alhamdulillah. Tunashukuru Rais kwa kuunga mkono na sisi kwa kushughulikia hili jambo na mpaka sasa maji tunapata. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusikiliza wananchi malalamiko yote wanalolisema na kututekelezea malalamiko na kuchukua juhudi na jambo likafanyika.
Alafu changamoto nyingine kwamba pale tulipokuwa tukikaa pale hapo Kikwajuni, kwamba kulikuwa kuna changamoto kwamba yani mita nyingi zimekuja kuhold katika sehemu moja, yani wamekuja kuzipandikiza mita yani katika sehemu ya mtu mmoja, yani kwenye nyumba ya mtu zimewekwa mita zinafika hata 10, kwamba kinachoonekana kwamba hata maji yakija yakiwa hana nguvu maji hupati. Kwa hiyo ukitaka upate maji ukazifunge mita za wale uzibloki, alafu wewe tena ndo uvute kwa mashine upate maji. Sasa hilo pia lilikuwa ni usumbufu mkubwa sana, na walikuwa wakija naambiwa waliza, mbona mnafunga hapa, msiwapelekee kila mtu mita katika nyumba yake? Hii application nilikuwa nayo kipindi kile mwanzo inazinduliwa, kipindi kile inafunguliwa, basi na mimi nilidownload nikaiweka kwenye simu yangu. Kwanza nashukuru sana kwa sababu kufunguliwa huu mtandao huu ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunajua sasa kama tunaweza mtu ukatoka ukaenda zako kwenye wizara ukaenda ukalalamika, sometime hata pengine usipate ukasikilizwa uka nini, lakini kwamba tunajua huu mfumo ulioletwa huu, tukipeleka ngoma moja kwa moja naye mheshimiwa anaipata. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi sana. Yaani huu mfumo huu wasema na rais ndio usiondolewe, bora ndio ukae kabisa huu, kwa sababu tunajua wananchi kwamba tutapeleka malalamiko yetu sehemu fulani na yatasikilizwa na yatafanyiwa kazi na tutajua nini kinaendelea. Huu mfumo mimi nimeukubali na nimeupenda. Wananchi watapata faraja kwa sababu kama hivyo maji yanatoka na maji sisi tunalipia na tunalipia kwa sababu ili tuzidi kupata huduma bora, na sisi hicho ndo tunachokitaka katika nchi yetu.
Kuna wakati nilitoa malalamiko kuhusu masuala ya shida ya maji ambayo tulikuwa nayo katika maeneo haya. Wakazi wengi tulikuwa tunapata shida kama kipindi kidogo kwa tunasumbuka na maji, Lakini kwa bahati kutokana na mfumo wa serikali ambao uliokuja nao, mimi moja kwa moja nikaamua kuingia katika sistimu ya hii ya Sema na Rais na kwa ajili ya kuweza kuwatoa malalamiko yangu juu ya mustakabali wa hali ilivyo katika maeneo yetu haya. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kutoa malalamiko haya haikuchukua muda, nafikiri kama labda wiki moja, hala haikufika wiki moja, nikapigiwa simu nikaambiwa nieleze matatizo ambayo yaliyopo, na kwa bahati nikaeleza na wakalifanyia kazi. Na nashukuru kwamba baada ya kueleza matatizo hayo wahusika wakuu wakalifuatilia, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba baadaye ile suala likatatuliwa. Tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli tunampongeza sana, anafanya juhudi kubwa sana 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 za kuimarisha miundombinu ya wananchi ili hakikisha kwamba wananchi wake wanaishi katika mazingira mazuri. Na hii Sema na Rais si mara ya kwanza mimi kuzungumza na Sema na Rais. Hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza nilizungumzia kuhusu habari hii ya barabara, na pia nikaja kuzungumzia kuhusu habari ya maji, na vile vile kuna kipindi ilikuwa kuna shida pahala pesa zimekwama wizarani fulani, wizara fulani, nikalalamikia kwa ile swala nalo likapatikana ufumbuzi. Kwa hiyo swala hili la kusema na rais mimi nishakuwa mzoefu nalo, na naomba sana wananchi wenzangu wanapokuwa na shida yoyote, wamekumbana na matatizo yoyote katika wizara yoyote, basi naomba waitumie hii nafasi, kwa sababu Sema na Rais hii imekuja kwa ajili yetu sisi wananchi. Serikali imetuwekea mfumo huu kuhakikisha kwamba Sema na Rais tunaletewa sisi. Hii Sema na Rais kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunapokwaza, wizara zipo nyingi na watendaji wapo wengi na kila mtu ana tabia zake. Unaweza kwenda pengine katika wizara fulani ukakutana na changamoto ambazo hukuzitegemea. Basi wewe usipigishane naye vita, usipigishane na makelele, wewe njo moja kwa moja katika mfumo huu wa Sema na Rais, toa malalamiko yako yale ambayo ulioyaona pale, lakini uwe na ushahidi kamili kile unachokisema, kwa sababu usije ukachukulia hasira tu ukazungumza vitu ambavyo havina msingi. Uwe na uhakika ya kile unachokisema, kwa sababu unachokisema kinarekodiwa, unachokizungumza kinarekodiwa na hatima yake kinakuja kufanyiwa kazi. Kwa hiyo baada ya hapo niseme nishukuru, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali yake kwa kuwatuangalia wananchi wake katika huduma mbalimbali na kutatulia matatizo yetu ambayo tulionao wananchi wake. Asanteni sana.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772444449 na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukamsikilize ndugu Muhammad Hamdu, meneja wa huduma maji safi na salama mkoa wa Mjini Magharibi. Yeye ataongelea kuhusiana na upatikanaji wa huduma maji safi na salama mkoa wa Mjini Magharibi.
Hivi karibuni kupitia mfumo wa Sema na Rais, Mamlaka ya Maji ZAWA tulipokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi ambayo hasa yanahusiana na ukosefu wa maji katika hasa mkoa wa Mjini Magharibi, Na malalamiko hayo mara baada ya kuyapokea tulianza kuyafanyia kazi, na ziko sababu mbalimbali ambazo zinasababisha, na sehemu hasa ambazo zilokuwa zinaleta malalamiko hayo kwa kipindi hicho ambayo tumepokea ni Tomondo, Jang'ombe, Bweleo, Mwanakwerekwe, Daraja Bovu na baadhi ya maeneo mengine, Kikwajuni vile vile. Kwa hiyo changamoto hasa kwa mfano maeneo ya Mwanakwerekwe na Jang'ombe na maeneo karibu pale yalokuweko ilikuwa ni hasa hii. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo makubwa ambayo anawaleta kipindi hiki ya ujenzi wa barabara. Lakini changamoto ambazo zinatokea kwa upande wetu sisi ZAWA, wakati wa ujenzi ule kuna mabomba mingi ya maji yanakuwa yanakatika, kwa hiyo wananchi wanaathirika kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yamesababishwa na ujenzi wa barabara, lakini mamlaka ya maji inakuwa inachukua hatua za haraka. Tunatumia vifaa ambavyo tunavyo, mabomba na vitu vingine, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo inasababisha kwa maeneo hayo. Alafu maeneo mengine kama Kikwajuni, kuna kipindi fulani ilibidi kuna bomba zipo za zamani pale zimechakaa, ilibidi zibadilishwe. Kwa kuna muda ulipita pale kwa sababu kule mjini, kwa ile kazi ilikuwa haikufanyika kwa uharaka kutokana na changamoto za mjini. Kwa hiyo tulibadilisha mabomba kutoka mabomba ya zamani ya udongo yale, kuna kipande cha Kisimama Jongoo, na kuweka mabomba mapya ambayo ya HDP. Kwa hiyo kile kipindi ambacho tunafanya kazi ile wananchi walikuwa wanakosa maji, lakini tunashukuru sasa hivi tumeikamilisha ile kazi na wananchi sasa hivi wanaendelea kupata maji. Maeneo ya Bweleo vile vile, Bweleo na ukanda wa Dimani na Fumba, miaka mingi kule kulikuwa kuna tatizo la maji, kwa sababu kulikuwa kuna tangi moja tu la Dimani ambalo lilikuwa halitoshelezi kwa kupatikana maji maeneo yote yale. Lakini kupitia mradi wa Exim kule tumejenga tangi moja kubwa la lita milioni 2 ambalo liko Dimani pale, na hivi sasa hivi mradi ule umeshafunguliwa rasmi, wananchi wa maeneo yale tayari wanafaidika, Bweleo, Fumba na Dimani yenyewe wanafaidika. Kwa hiyo tatizo kwa upande ule tumeweza kulitatua. Vile vile changamoto nyingine ilitokea kwa upande wa kuelekea Mtoni, kutoka Amani kuelekea Mtoni pale katika ujenzi wa barabara huu ambayo ile na Mkapa Road, kuna daraja mbili kule maeneo ya Mtoni zinajengwa. Kwa hiyo kuna bomba letu kubwa ambalo linatoka Welezo. Lile wakati wa ujenzi ibidi lile bomba tuliondoe, tulikate, tuzuie maji, tupishe ujenzi wa daraja. Lakini mara tu baada ya kukamilika ujenzi ule tayari lile bomba tumeshalirudisha na huduma za maji tayari zimepatikana. Na changamoto nyingine zinatokea hii uvujaji wa mabomba. Kama tunavyojua sasa hivi maji ambayo tunozalisha ni mingi sana kupitia hii miradi na visima vingi kuvifufua baada ya Mheshimiwa Rais kutupa zile pampo nyingi ambazo tulizipokea ZAWA. Kwa hiyo kiwango cha maji kimeongezeka na mabomba kama tunavyojua asilimia kubwa ni ya zamani yamechakaa. Kwa hiyo baada ya kuja yale maji sasa hivi, kwa sababu takriban shehia karibu 121 za mkoa wa Mjini Magharibi, sasa hivi karibu shehia zote maji sasa hivi yanapatikana, isipokuwa kuna baadhi tu ya viposhan, kwa sababu mimi mwenyewe nilikaa na vikao na masheha wote hao, kila wilaya tulitembelea kusikiliza changamoto za masheha. Kwa hiyo asilimia kubwa masheha wana changamoto zimo viposhan tu baadhi ya vieneo katika shehia zao. Kwa hiyo maji yameongezeka kusema kweli kwa Mjini Magharibi. Kwa hiyo kutokana na ongezeko lile la maji, mabomba sasa yale yaliokuwa matupu muda mrefu yamekuwa wiki na yanavuja. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinatokea katika maeneo yetu. Maji sasa hivi kulingana na idadi ya watu wa mkoa wa Mjini Magharibi, basi maji ambayo yanazalishwa kupitia mradi wa Exim, kwa sababu mradi wa Exim sasa hivi unazalisha lita milioni 177 kwa siku. Kwa hiyo hayo maji yanatosha kwa mujibu wa idadi ya watu. Na tulipofanya calculation, basi skimu moja tu ya Masingini tuliunganisha na ule uzalishaji wa kawaida, basi umepindukia ile asilimia ambayo tulikuwa tunaitarajia. Wakati skimu zipo 7, nyingine bado hapo hatujaziunganisha katika mahesabu. Kwa hiyo maji ya kutosha yapo. Sasa mkakati ambao sasa hivi tulioweka mamlaka ya maji ndani ya bajeti tayari tushajipanga, tunasubiri tu bajeti ianze. Sasa hivi kwanza kubadilisha baadhi ya mabomba yale ya zamani ambayo yanavuja. Tumepanga tayari tubadilishe.
Tumepanga kununua mabomba mingi ya kutosha ili kubadilisha zile bomba, alafu vile vile kuongeza mbele pipe, kwa sababu kama pipe imeishia hapa, mtaa umeongezeka mbele, kwa tuna extend yale mabomba kwa ajili ya wale wananchi ambao wameongezeka waweze kunufaika. Vile vile tumejipanga kupeleka line kwa sababu mji wetu unakuwa, nadhani tunaelewa mji unakuwa sasa hivi, kwa kuna baadhi ya maeneo ile miundombinu ya ZAWA bado haijafika katika mitaa mipya. Kwa hiyo tumejipanga kueneza mabomba katika maeneo yote yale, na hivi sasa hivi ndo kupitia huo mradi kuna baadhi ya maeneo kama tunavyosikia kwamba tayari wananchi wameanza kutumia maji. Skimu kubwa ya Kidutani ambayo hiyo inasambaza maeneo ya Tomondo, maeneo ya Magogoni, Mwanakwerekwe. Sasa hivi tayari tu kazi ya kumalizia kusafisha mabomba tayari. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi waanze kwenda kwa masheha kuchukua fomu kwa ajili ya kujisajili ZAWA ili tuwape utaratibu wa kuunga wale wote ambao mita zishafika katika majumba yao.
Sasa ni ule wakati wa SNR mitandaoni. Ili kujua kipi kilichojiri na kujua mengi ndani ya wiki hii, tumsikilize Bi Adila Kasim. Karibu.
Asante. Habari yako Aisha?
Nzuri tu, sijui wewe.
Mambo vipi?
Safi.
Nashukuru.
Za kwako?
Salama.
Sikukuu imeishije kwa wiki hii?
Sikukuu bado tunaendelea nayo.
Haijesha?
Haijesha sikukuu bado.
Haya. Watazamaji wanataka kusikia kwa wiki hii kipi kilichojiri ndani ya SNR mitandaoni.
Kama kawaida yetu ndani ya kipengele hichi cha SNR mitandaoni, wananchi wanapata fursa ya kuweza kutuma ujumbe wa kumpongeza Mheshimiwa Rais, kutoa ushauri au maoni kupitia mfumo wa SNR mitandaoni.
Mitandaoni.
Ya. Na kwa wiki hii ndugu Thania Said Hamis anasema sina mingi ya kuongea sababu kila kitu kiko wazi. Kuna msemo unasema mwenye macho haambiwi tazama.
Ndio. Ambiwi tazama.
Natumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tulipotoka sipo tulipo. Leo tuna hospitali za kutosha, barabara safi hadi kwenye njia za ndani, maskuli, na tunajivunia zaidi ni kutuwekea huu mfumo wa Sema na Rais.
Sawa kabisa. Kabisa.
Anasikiliza maoni yetu, kero zetu sisi wananchi na anayatekeleza. Apewe maua yake Mheshimiwa Rais, na anatekeleza tayari kweli.
Maua yake aliahidi na anatekeleza. Heko Dr. Mwinyi. Tuendelee na SMS nyingine.
Anasema SMS ya pili anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Yunus Mohamed. Mheshimiwa Rais, nashukuru kupitia mfumo wa Sema na Rais umeweza kututatulia changamoto ya kulipwa fidia ya kiwanja chenye foundation maeneo ya Masingini Kianga.
Kianga.
Ya, huyu mwananchi amepata fidia baada ya mradi wa maji safi kupita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna maeneo watu ilibidi iingie ule mradi uingie, kwa hiyo walilipwa fidia zao.
Ndio. Ndio, ndio. Walilipwa fidia zao.
Ya, kwa hiyo anashukuru.
Sawa sawa. Sawa. Tuendelee na SMS.
Anasema salamu alaikum, naitwa Nahidat Rashid, naomba kutuma shukrani zangu za dhati kwa SNR. Lile lalamiko langu la taka Shakani limefanyiwa kazi tayari, alhamdulillah.
La rabbil alamin.
Na nashukuru.
Kabisa.
Tulizungumza hapa kwenye kipindi kimoja kwamba kulikuwa kuna lalamiko, alikumbushia lalamiko lake la taka Shakani na tayari limetatuliwa.
Ndio. Nakumbuka kipindi cha Sema na Rais kilikuja tulionyesha kipindi hapa kuhusiana na taka maeneo ya Mbuzini, ambapo wananchi palikuwa pana taka zinaleta taharuki kwa wananchi, lakini pia zilikuwa uchafu ulikuwa unazagaa na hata kuhatarisha yale maradhi.
Ndio. Sawa.
Kwa wananchi walituma malalamiko na likaenda likafanyiwa kazi, na sasa hivi wananchi wanaishi kwa vizuri zaidi.
Maradhi. Vizuri sana. Yeah.
Kuna SMS nyingine?
Kabisa. Anasema mimi ni Yiu. Hongera Rais kwa programu ya Sema na Rais, imenisaidia kutatua kupata kitambulisho changu cha kitaifa kwa takribani muongo mmoja. Nilikuwa nikihangaika kupata kitambulisho changu, lakini kupitia programu hii ya Sema na Rais nimeweza kuwasilisha malalamiko yangu ambayo yalichukuliwa kwa uzito na kushughulikiwa kwa muafaka.
Ndio. Kwa mwafaka.
Nakumbuka huyu mwananchi tuliwahi kumfanyia mahojiano na alipata changamoto kidogo.
Sawa sawa. Yeah. Changamoto.
Huyu ni tunasema ni Ni mwenzetu Mtanzania mwenye asili ya China.
Ndio kabisa.
Lakini anapozungumza Kiswahili mimi nawe Ishra hatuwezi.
Hatuingii ndani hata siku moja.
Kabisa.
Kabisa.
SMS ya mwisho kwa leo anasema naitwa Ruthi Fabian, wananchi wa wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kutumalizia changamoto ya vituo vya afya na kutuletea hospitali kubwa ya wilaya na huduma bora kwa wananchi. Mungu amzidishie nguvu na afya njema katika uongozi wake.
Heko Dr. Mwinyi.
Kabisa.
Hospitali zipo, hospitali zimejengwa kwa kila wilaya, lakini kwa upande wa Zanzibar tunapata kuona ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi kuna hospitali kubwa ya Lumumba, ambapo hospitali hiyo ni hospitali ya mkoa, inatoa kila aina ya matibabu ya muhimu.
Tunaweza kusema labda nikukate kauli yako kwamba Mnazi Mmoja imehamia Lumumba.
Ya. Kwa sasa hivi wananchi, kuna baadhi ya matibabu mengine huwezi kusafiri tena kwenda nje ya Zanzibar, utabakia hapa ndani ya Zanzibar na unapata yale matibabu yote ambayo unayoyataka ndani ya Zanzibar, ikiwemo katika hospitali hiyo ya Lumumba. Tushukuru tu kwa sababu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amejitahidi kuhakikisha ile ahadi aliyoiweka wakati wa kampeni zake ameahidi sasa hivi, na tunaona barabara, hospitali na kila kitu kinafanyika. Nikushukuru kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu Ishra, nakutakia siku njema.
Na wewe pia.
Asante.
Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari za WhatsApp zinazoonekana mbele ya runinga yako na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Jina langu ni Ishra Sefu, nikutakie siku njema.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako.
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah kaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri na yeye.
Nashukuru sana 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 tena sana.
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo.
Rais wetu Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri. Asante sana Dr.
Tumshukuru tu kiukweli, maua yake apewe.